Baadhi ya wasichana waliopata ujauzito wangali wanafunzi na ambao wameolewa katika umri mdogo wilayani Nkasi wamedai kuwa sababu za wazazi wao kutotimiza wajibu wa kuwalea ni pamoja na kutowapa mahitaji yao muhimu ya shule ndio chanzo cha wao kujiingiza katika vitendo vya ngono katika umri mdogo na kusababisha kupata mimba na kukimbilia kuolewa mapema. Wasichana hao wamesema hayo katika maeneo mbalimbali katika wilaya hiyo inayoongoza kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kupata ujauzito, ambapo zaidi ya wanafunzi 115 tayari wamepewa ujauzito kuanzia mwezi Januari hadi sasa. Sami Kisika anatuarifu.
Una la kufanya, umshirikishe nani? Ukimwambia mama anasema kwani wewe umekuwa mke mwenzangu? Ukimwambia baba anasema nenda kwa mume wako. Nikimpigia mume wangu simu anashindwa, anasema wewe mtafute aliyekupa hiyo mimba, huyo mtoto sio wa kwangu.
Hiki ni kilio cha wasichana ambao ni wanafunzi shule mbalimbali za wilaya ya Nkasi, ambapo wanawatuhumu wazazi wao kwamba wao ndio chanzo cha kupata ujauzito na kuolewa mapema wakiwa katika umri mdogo kutokana na kutowajibika kuwapa mahitaji yao ya kimsingi, hivyo kujipeleka kwa wanamume.
Kilichopelekea sana hadi mimi nikaanza nikashawishika ni kufuatana mazingira ya nyumbani kwetu tulipokuwa tunaishi. Mfano, ukiwa na shida labda kununua biki au daftari, ukimwambia mama naomba hela ya kununua daftari, anakuambia nenda kwa baba yako. Na ukifika kwa baba upige magoti, umuombe, akuhoji maswali mangapi. Yaani ikawa inatuletea vigumu, saa nyingine unakuwa unamuogopa baba kama vile mkali. Kwa hiyo tukaona kwamba nikashawishika namna hiyo. Baada ya kushawishika, baada ya kufika kidato cha pili, mimi nilipata mimba.
Uwajibikaji wa pamoja baina ya baba na mama ndio unaotakiwa ili kuhakikisha kwamba familia yao inapata malezi ambayo ni bora.
Kinachosababisha yale wale watoto kubeba ujauzito wa familia, yani wazazi hatuwajibiki moja kwa moja kuwapa mahitaji ya lazima watoto wetu.
Wanasema mkunje samaki angali mbichi, na matokeo mabovu ya malezi kwa watoto wa kike yanapelekea matendo kama haya ya kupata ujauzito ngali mapema. Toka wilayani Nkasi, Sami Kisika, Azam News.